Alwi TV, ukumbusho kwa wote.
Bila ya kutailisha muda, nimesimamishwa ili niweze kuyazungumza manaqib ya Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir. Tarikh ya Sharif Abdallah ambayo kila mwaka tupata nafasi ya kuieleza kwa uzuri. Sharifu Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir, yeye alizaliwa Yemen, Sanaa, kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Marwa. Amezaliwa mnamo mwaka 1214 Hijiria, sawasawa na mwaka 1797 Miladia. Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir alibahatika kusoma elimu yake ya dini akiwa Yemen na akahitimu akiwa Yemen na akafanya kazi kubwa ya dawa akiwa Yemen. Lakini vile vile alibahatika kuoa, akabahatika kupata watoto wanne. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Sharifu Hassan bin Sharifu Abdallah bin Sharifu Hassan bin Sharif Sabir. Mtoto wa pili alikuwa ni Sharifu Hussein, ambao huyu kama tunavyoelezewa tarehe yake kwamba huyu alikuwa na majina matatu. Alikuwa akiitwa Sharifu Hussein, lakini vile vile pia akiitwa Sharifu Muhanna na vile vile akiitwa Sharifu Mahine. Mtoto wa tatu alikuwa ni Sharifu Umar bin Sharifu Abdallah bin Sharifu Hassan bin Sharif Sabir, na mtoto wa mwisho alikuwa ni Sharifu Ahmad bin Sharifu Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir. Hawa ni watoto wake ambao kwamba aliwapata akiwa yuko Yemen. Nao walisoma kwa baba yao wakahitimu dini kikweli kweli, kisawa sawa. Lakini kama tunavyoelewa masharifu huwa masharifu hawatosheki mpaka kile walichokisoma wahakikishe wamekieneza katika ulimwengu. Kwa hiyo wakakaa Sharifu Abdallah na watoto wake pamoja na ndugu zake wa kiume na kike, wakakubaliana kwamba sasa tutokeni twende tukaieneze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakakubaliana kuondoka, wakaondoka Yemen na kuelekea maeneo ya Tanzania. Wakaondoka mabwana wakubwa wale wakiongozwa na baba yao Sharifu Abdallah mpaka wakafika sehemu fulani inaitwa Kilwa, na walisafiri kwa usafiri wa bahari. Walifika Kilwa. Baada ya kufika Kilwa wakapokewa na wakazi wa Kilwa, wakapewa eneo na wakazi wa Kilwa. Pale wakafanya kazi kubwa sana ya kusilimisha watu na kuwafundisha watu dini, kazi kubwa ambayo kwamba mpaka leo wameacha athari pale Kilwa. Na walibahatika kujenga msikiti Kilwa pale, na kihistoria ukienda Kilwa mpaka leo mabaki ya ule msikiti bado upo katika maeneo ya ufukweni, na ukienda pale utapewa historia ya mabwana wakubwa hawa, kazi walioifanya pale Kilwa. Lakini baada ya kuikamilisha kazi nzuri walioifanya Kilwa, wakasema hapana, tusiishie Kilwa. Kwa hiyo wakaondoka wakiongozwa mabwana wakubwa hawa wakiongozwa na mzee wao Said Abdallah, wakaondoka wakaja mpaka Pangani. Pangani hiyo hapo. Hapo napo pia wakapokelewa na wakazi wa Pangani, Wakafanya kazi kubwa sana. Historia ukiisoma utaelezwa kazi kubwa walioifanya wakiwa Pangani, wakasilimisha watu na wakasomesha watu dini. Lakini haikutosheka, wakasema tusiishie Pangani tu, hebu twendeni na kule Bweni. Wakaja Bweni, wakakuta wakazi wa Bweni, wakapokelewa kwa shangwe na furaha na wakazi ambao kwamba walikuwepo Bweni, na wakawapa maeneo, na yale maeneo wakayaita Mustaqim, ambayo kwamba kwa sasa inaitwa Kimu, na ndilo eneo hili tulokuwa sisi sasa hivi hapa. Kwa hiyo mabwana wakubwa wale wakaja Bweni hapa na kufanya kazi kubwa ya kusilimisha watu na kuwafundisha watu dini. Lakini walikuwa katika msafara hiyo na ndugu zake. Tumesema moja katika ndugu yao aliokuwa naye alikuwa akiitwa Bichi binti Sharif Hassan bi Sharif Sabir. Huyu Bichi ukiangalia katika makaburi yake pale, makaburi utaona Bichi. Huyu naye ambaye ni Amina, imeandikwa hapa Amina Bichi bin Hassan binti Hassan.
Ambaye ni Amina
Huyu Bichi alibahatika kuolewa hapa Bweni na akabahatika kupata mtoto ambaye mtoto huyo alikuwa akiitwa Baruani Masanga au Masanga Baruani, ambiwa naye alibahatika akaoa mzee Masanga na akapata watoto na familia yake inaendelea mpaka leo ipo,
makaburi.
ambapo makaburi yake ni yale ya makaburi unaona yame katika sehemu mbili, kuna yale ya chini kule na kuna haya ya juu. Yale ya chini kule ndo makaburi ya familia ya mzee Masanga. Lakini Sharfu Abdallah bin Sharfu Hassan bin Sharfu Sabir pia yeye alibahatika kuoa hapa Bweni. Alioa na akabahatika kupata watoto wawili, mtoto mmoja wa kiume na mwingine ni wa kike. Mtoto wa kiume alikuwa akiitwa, akijulikana kwa jina la Sharif Fadhil bin Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir, ambaye maarufu sana kama tulivyoambiwa na mzee, alikuwa akiitwa Sharif Kombo, ambaye huyu naye ana historia kubwa sana. Huyu hana kaburi. Sharif Fadhil yeye hana kaburi, alipotea na kwenda kule anapojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikadhibishana na mke wake na akaonekana amekwenda maeneo ya pwani, na wakati ule wale waliomfuatilia walifuatilia na wakaona nyayo zimeishia pwani, lakini hakuna nyayo zilizorudi, na akapotea katika namna hiyo. Lakini huyo mimi sikumshuhudia, nimesikia historia. Lakini kuna familia hii hii ya Sharif Fadhil, mtoto wake ambao mimi ni bibi yangu Bi Maimuna bi Sharif Hussein, Bi Maimuna bi Sharif Fadhil, afwan, bi Sharif Fadhil ambaye ni mtoto wa Sharif Kombo. Yeye huyu mimi nimemuona kwa macho yangu tukiwa Tamta kule tunaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mimi kama mimi nimekishuhudia, hatukumzika naye, alipotea, amekwenda kule anapojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyo pia pengine nilikuwa namjua, lakini namjua bibi yule bibi sio kwa sana, shangazi yangu mimi ambaye ni Bi Fatma binti Sharif Hussein. Yeye huyu mpaka chakula chake nimekula, mpaka mabegani kwake nimelala, lakini pia hana kaburi, alipotea, amekwenda kule alipoenda Allah, alipojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni historia ambayo pia twafaa tuifahamu miujiza ya bwana wakubwa hawa. Lakini mnamo mwaka 1314 Hijiria, Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir, Mwenyezi Mungu akamchukua na akazikwa maeneo haya ya Bweni Kimu, na kaburi lake kama tulivyoonyeshwa na mzee ni hili la kwanza hapa ambalo limeandikwa maandishi ya Kiarabu, akazikwa. Baada ya kuzikwa, lakini pamoja kwamba alikufa, lakini kazi ilishafanyika Bweni, kama ilibaki chache sana. Kwa hiyo wakasema masharifu hawa, mabwana wakubwa hawa wakasema, atusiishie hapa, mzee kaondoka, lakini tusiishie hapa, bado tutakiwa tuieneze dini kwenda mbali zaidi. Lakini hili tayari ni eneo letu, tayari hii ni sehemu yetu, hatuwezi kuondoka wote. Kwa hiyo wakakubaliana Sharif Hassan bin Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir na Sharif Ahmad bin Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir na Sharif Umar bin Sharif Abdallah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir, hawa wakakubaliana watoke, lakini huku wakiwamwacha Sharif Hussein au Sharif Muhanna au Sharif Mainne pamoja na Sharif Fadhil na ndugu zake, wakabaki Bweni kuulinda mji na kuendeleza yale machache yaliokuwa yaliyobaki ambayo mzee aliondoka alikuwa bado hajayatimiza. Wao wakabakia. Mabwana wakubwa hawa wakaondoka Bweni, watatu hawa wakaondoka Bweni kupitia Langoni, Gendagenda, Handeni mpaka kufikia sehemu inayoitwa Kondoa. Jamaa wangu, kutaja Kondoa niangalie hapa jua vizuri. Kafika Kondoa. Kondoa pale, hata lile jina la Kondoa pia historia tuambia kwamba hawa mabwana ndio waliolitoa wao, kwa sababu kulikuwepo na mkondo, palikuwepo na mto pale wa kuvuka, alafu kule mbele kuna kabila la Warangi alikuwa wakikaa, kwa hiyo wakauita ule mkondo wa Irangi. Kwa hiyo mpaka leo ipo sehemu inaitwa Kondoa Irangi kule, jina hili wamelitoa mabwana wakubwa hawa. Kwa hiyo mabwana wakubwa hawa walipokelewa pale Kondoa, wakaishi pale Kondoa, wakafanya kazi kubwa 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 mno, kazi isiyokuwa na kifani. Lakini ni kama tulivyoelewa, masharifu hawezi kwenda sehemu bila kuachaacha. Kwa hiyo Sharifu Umar pale akaona jiko, akaoa Sharifu Umar na akabahatika kupata watoto, na mmoja katika mtoto wake alikuwa akiitwa Sharifu Hussein bin Sharifu Umar, ambaye naye pia ana historia kubwa sana na miujiza mikubwa sana. Bwana mkubwa huyu Sharif Hussein bin Sharif Umar ana historia na miujiza mikubwa sana pindi alipofika Kondoa pale, alipokuwa Kondoa pale. Miujiza yake ni ipi? Huyu bwana ana makaburi mawili, alizikwa Kondoa na vile vile hapa Bweni pia amezikwa, na kaburi lake ukiangalia hapo Sharif Hussein utaliona. Na walikutana kidogo, kuna khilaf, so ikhtilaf, tokea khilaf kidogo ya wazee, wakakubaliana mwisho wa siku kule wamzike, lakini huku wazike Mgomba. Lakini wale waliomzika huku na wale ambao wameingia katika kaburi kumzika, kumtia katika mwanya wa ndani, wamethibitisha kwamba wamezika mtu.
Karama hizo.
Hawa ni bwana wakubwa na miujiza mikubwa namna hii, karama na karama kubwa hizo. Kwa hiyo mabwana wakubwa hawa baada ya kukamilisha kazi pale Kondoa wakaondoka, wakaenda wakapita Mwanza, Musoma, wakaingia mpaka Kenya. Kituo cha kwanza walipofika Kenya ilikuwa ni Kericho. Kericho pale napo walifanya kazi kubwa, kazi kubwa walifanya pale Kericho, walisilimisha watu mpaka ukienda Kenya katika silabasi zao mabwana wakubwa ya kizungu, mabwana wakubwa wa wasomwa hawa ni somo haswa lipo kule Kenya katika silabasi hawa mabwana wakubwa wasomwa, kazi walioifanya akiwa pale Kericho. Sasa kazi hile walivyoifanya wenyeji wa pale hawakuisikia vizuri, hawakupenda, hawakufurahishwa, wakafanya mbinu ya kutaka kuwaua, wakafanya mbinu ya kutaka kuwaua, na wenyeji wa pale walikuwa ni Wanandi. Kwa hiyo wakafanikiwa kumuua mmojawapo katika hawa watatu ambao kwamba ni Sharif Ahmad bin Sharif Abdullah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir. Wakafanikiwa kumuua, na Sharif Ahmad alizikwa pale Kericho, Na kaburi lake mpaka leo limetengenezwa, ile eneo alilozikiwa kumetengenezwa msikiti pale pale. Angalia makarama haya, kama alivyosema Ustaz Hassan, makarama. Kungekuja kutengenezwa kitu kingine chochote cha maasi, lakini katika kaburi lake limetengenezwa msikiti. Mabwana wakubwa hawa baada ya ndugu yao kufa wakaamua sasa waondoke, wakaondoka na kuelekea Nakuru. Sharif Hassan
Nakuru Mumias,
na Nakuru, Mumias, Kisumu. Sharif Hassan yeye aliishi pale Nakuru. Sharif Hassan bin Sharif Abdullah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir aliishi Nakuru na alikufia Nakuru na alizikwa Nakuru, na kaburi lake liko mukabala na Said Muhammad al-Maruf. Kienda pale utaelekezwa na utaliona alizikwa Nakuru Said Hassan. Lakini Said Omar yeye alikwenda mpaka Kisumu, na huyu Said Hassan katika historia kubwa, katika kazi kubwa aliyoifanya, kazi mojawapo alifanikiwa kumsilimisha mfalme mmoja, ni mfalme si chifu Mumia kule Mumias kule, chifu mkubwa sana, alikuwa akiogopwa na watu, lakini alifanikiwa huyu mtu kumuingiza katika Uislamu. Lakini Sheikh Omar yeye alikwenda zake Kisumu na aliishi pale Kisumu na akabahatika kupata watoto, na mmoja katika watoto tutamtaja huyu kwa sababu tutamtaja huyu kutokana na historia kwamba huyu mtoto wake ambaye alimzaa, ambaye alikuwa ni Sharif Ahmad bin Sharif Umar bin Sharif Abdullah bin Sharif Hassan bin Sharif Sabir, huyu alichaguliwa kuwa ni chief kadhi wa maeneo yale Kenya,
na Sharif Muhammad
na Sharif Muhammad vile vile
akiwa kule Uganda,
akiwa Uganda, kitu kama hicho. Naam, na Sharif Muhammad akiwa Uganda.
eneo la Kumi
Sharif Ahmad huyu alipewa cheo kikubwa kama hicho, cheo cha uchifu kadhi, akiwa wapi? Kule akiwa Kenya. Yeye pia alikufa. Sharif Umar alikufa Kisumu, akazikwa Kisumu, na Sharif Ahmad bin Umar naye vile vile akafa kule kule Kisumu na akazikwa Kisumu mukabala na kaburi la mzee wake. Ikawa safari yao imehitimika hapo, lakini wapo watu ambao kwamba wapo kule Kisumu, wapo Nakuru ambao waendeleza kazi zao, lakini tumeondoka huku tukawaacha, tumeondoka huku na tukawaacha wazee wetu, bali tumemwacha Sharif Ahmad Maine, Sharifu Mahine bi Sharif Abdallah bi Sharif Hassan bi Sharif Sabir. Yeye naye alibaki huku, alifarikia huku, lakini aliacha watoto na akazikwa
mwaka 1948.
mwaka 1948 ndio alikufa Sharif Mahine bi Sharif Abdallah. Alikufa na yeye alibahatika kupata watoto naye, ambayo watoto wake ambao ni Sharif Abdallah. Sharif Abdallah yeye ni kizazi cha Sharif Hashim, na hawa baba yake kina Hashim na kina Abdallah na kina Lela na kina Mwalimu, naam, kina Mwalimu. Lakini vile vile akaacha Said Ahmad. Said Ahmad bin Sharif Mahine, huyu ni baba yao na mzee wetu Sharif Muhanna, Sharif Haidar na bibi yetu Bi Maif na wengine kina Bi Zubeda wafahamika hao. Na vile vile akamwacha Said Ali, pia ni mtoto wa Sharif Mahine. Said Ali naye kizazi chake ni kina Sharif Mundar, kina Sharif Mahine
Na wengine
na wengineo. Aliacha kizazi. Ilipofika mwaka 1950, Sharif Ahmad bin Sharif Mahine yeye akaamua kuondoka Bweni na kuelekea maeneo ya Tanga. Alipofika Tanga akafanikiwa kujenga msikiti na madrasa, ambao msikiti aliupa jina kwa Masjid Munawwara Islamic Center, Na madrasa akaipa jina la Madrasatul Munawwara, ambayo ndio zile tulizoziona ambayo wazee wetu wanazisimamia. Lakini ilipofika mwaka 1985 Sharif Ahmad bin Sharif Mahinne akafa, akawaacha wazee wetu hawa ambao kwamba ndio viongozi wetu wanatusimamia katika familia kwa muda huu, na ndio wanaendeleza kazi hii ya dawa, na wao nao pia wanao jukumu la kuiendeleza dawa, na kama walivyosema kwamba wao tayari washafuka, wametuachia na sisi, inshallah na sisi pia itakuwa ni kazi yetu kukamilisha kazi aliyoishia wazee wetu mpaka pale kitakaposimama kiyama. Ikhwatal iman, kwa haya machache ambayo kwamba nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kuyazungumza, basi naomba niishie hapa. Tuseme Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hali TV, ukumbusho kwa wote.